Kiongozi wa chama cha upinzani Azimio nchini Kenya, Raila Odinga ametangaza rasmi nia yake ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. "Nimekuwa nikishauriana sana, nadhani kama niko tayari kutumikia bara la Afrika. Afrika inastahili ubora zaidi. Niko tayari kuwa mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika." Raila Odinga amezungumza katika mkutano wake na waandishi wa habari mjini Nairobi nchini Kenya. Nafasi hiyo kwa sasa ipo chini ya Moussa Faki Mahamat ambaye ni raia wa Chadi ambaye aliwahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo. Awamu yake ya pili ya uongozi inakwisha mwaka 2024. Rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo ameunga mkono uamuzi huo wa Raila Odinga ambaye pia aliwahi kuwa waziri mkuu wa Kenya. "Sina shaka kwamba rafiki yangu huyu ndiye mtu bora kuchukua jukumu hilo. Ikiwa kanda ya Afrika Mashariki itamuunga mkono, basi ataweza." Obasanjo ameyazungumza hayo akiwa na Odinga katika mkutano huo na waandishi wa habari. Hii siyo mara ya kwanza kwa Kenya kugombea nafasi hiyo ambayo ni kubwa katika bara la Afrika. Mwaka 2017 Kenya ilijaribu kupata nafasi hiyo ya juu kabisa kupitia mwanasiasa wake Amina Mohamed aliyekuwa wakati huo waziri wa mambo ya nje wa Kenya. Hata hivyo, Kenya ilishindwa na Chadi iliyowakilishwa na Moussa Faki Mahamat. Raila amewahi kutoa huduma ya kibara. Aliteuliwa kuwa mwakilishi mkuu wa maendeleo ya miundombinu katika Tume ya Umoja wa Afrika mwaka 2018 na majukumu hayo yalikwisha Februari 2023. Ili kupata kiti hicho, marais wa nchi za Afrika hupiga kura kwa siri. Mgombea anahitaji kupata angalau theluthi mbili ya kura, kura 36 ili kutangazwa kuwa mshindi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT News Update. Subscribe, like na kukomenti hapo chini kuhusiana na maoni yako kuhusiana na Raila Odinga kuchukua wadhifa hapo hivi. Kwa heri.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.